Sasa basi, ukae ukijua maisha ya Sandra yapo hatarini. Kwa hivyo inakufaa ufanye halahala ukamuokoe mwanao.
Hilo ndio lilikuwa linakutia tumbo joto, hmm? Kwani ni mara ya kwanza sisi kufanya kazi kama hiyo?
Hata hatuanzi leo ila.
Sasa basi, check your steps, kwa sababu hapa umegusa pabaya, na kuanzia saa hii umetangaza vita baina yangu na wewe.
Basi nasema basi, kuanzia leo nimetangaza uhasama kati ya familia mzee Shindo na Sergeant Paul.
Bwana Shindo, hiyo haitoshi.
Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo. Jeraha, hiyo jeraha, jeraha la moyo.
Lazima kuwe na sababu. Hmm? Haiwezekani ushikwe wewe kwa seli na ushikwe tena wewe kwa gari na uletwe katika msitu wa wanyamapori kama huu.
Uko sawa, uko sawa kabisa, maana usilolijua ni sawa tu na usiku wa giza. Alafu nionavyo mimi ni kama unamjua huyu Sergeant Paul, maana hapa tuliko ni mbali sana.
Nikwambie tu ukweli, mimi hapa huletwa na biashara haramu za madawa ya kulevya na pia pembe za ndovu, na huyu Sergeant Paul yeye ndo hutusaidia sisi sana, wakishirikiana na huu mkubwa wake Inspector Biro.
Okay, nimeanza kufunguka masikio sasa, kwa sababu hata chanzo cha haya yote ni kwa sababu nilikataa kula uroda naye.
Usiseme lo, kwani kuna penzi la lazima?
Basi hata si hayo tu, tena kutia msumari kwa kidonda. Alifanya mahusiano na dadangu mdogo na mwisho wa siku akampachika mimba. Tena ni mwanafunzi wa shule ya msingi.
Wow! Sergeant Paul ni mnoma kweli. Ina maana baada ya yeye kumpachika mimba binamu yako, akaona haitoshi, akaona akukatie na wewe pia. Ila siamini unambiayo. Hata hivyo, I came here to kill two birds using one stone.
Ukisema hivyo wamaanisha nini?
Naam, karibu sana Bwana Shindo.
Bwana Paul,
Naam.
mbona hapa naona kufumbiwa? Nauliza, hili swala la Sandra umelifikisha wapi?
Bwana Shindo, kuhusu swala la Sandra, waziri wa wizara husika aliteua jopo ambalo litaendeleza uchunguzi.
Na baada ya muda ambao si mrefu utapata jibu mwafaka.
Jopo ni tume ngapi zimeundwa kuchunguza visa vingi na zimefanya nini? Hivi ina maana hujui kabisa habari zote kuhusu Sandra?
Hata sisi hatujui kabisa na wala hatuhusiki kabisa katika hiyo kesi.
Sikiza, ninaona sasa hapa unaleta mchezo wa paka na panya. Sisi tuna macho na tena tuko na masikio. Bila shaka unajua Sandra yuko wapi.
La, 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 la. Niamini Bwana Shindo, mimi sina nijualo kabisa kuhusu hilo.
Hapa mimi ninaona kutepetevu wa kazi katika hii office. How long will you going to take to investigate this matter?
Bwana Shindo, sisi kama ofisi, for sure we need some time to conclude this investigation.
No, that is nonsense. I need a concrete answer. Where is Sandra? Utatuambia ama utatuletea mchezo? Kwanza Sandra ulimshika ukamweka ndani bila hata kutujulisha. Ikiwa ndani hayupo Sandra, wataka tufanye to do what? Tunahitaji tujue yuko wapi Sandra.
Unajua mimi sina nijualo kabisa kuhusu hilo hata kidogo, na unionavyo mimi, yani sihusiki kivyovyote vile katika hilo.
Sergeant Paul, naona unaleta masiara sasa. Ama nimfutie waya mkubwa wako?
Unajua mimi sina nijualo kabisa kuhusu hilo, naomba niamini, yani hata kidogo mimi sihusiki kabisa na mambo hayo.
Sergeant Paul, naona unaniletea masiara. Ama unataka nimpigie mkubwa wako?
La, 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 la. Don't do that please. Please.
Niulizeje? Yuko wapi Inspector Biro?
Yeye alienda likizo.
Okay. Ndo akienda likizo ndio mtaonyesha unyonge namna hiyo?
Hapana.
Hivi unajua nikiwa hapa nafuatilia beki iliyoibwa ya thamani kubwa sana. Alafu unajua endapo nitafanikiwa kupata, umaskini nitakuwa nimeudunga kisu.
Usinichekeshe. Hivi ina maana hiyo bag ina mali ya thamani kubwa kabisa.
Ndiyo, thamani kubwa, mabilioni.
Sasa na hivi ulijua alikotorokea, ndio maana uko huku unamtafuta.
Kama nilivyokuambia, niko hapa kumtafuta na pia kutafuta ngozi za wanyamapori na pembe za ndovu.
Oh. Lakini sasa huoni unahatarisha maisha yako kumtafuta mtu hata usiyemfahamu?
Sikia nikwambie, for you to succeed and achieve your goals, you have to risk yourself.
Ni kweli, lakini hebu fikiria. Wewe uko hapa haumjui na unang'ang'ana tu kumtafuta. Hivi hauoni unapiga bizi kwa nchi kavu? Mwisho wa siku utajiumiza wewe.
Kusema kweli sikudhania kama naweza kupata mali kama hapa.
Jack, kwani hujui ninayopitia? Yaani ni magumu na anavunja mbavu.
Nilijua tu lazima kitatufuka, kwa sababu niliposoma hiyo rada nikajua tu mzaa mzaa lazima utazaa usaha.
Kama sikuelewi vile Jackie, mara rada, mara kutumbua usaha, una maana gani?
Hata usiwe na haraka, taratibu tu utanielewa. Hivi Sandra yuko wapi?
Jaki, hata usinitoneshe kidonda. Yaani Sandra mwanangu wa kipekee, Sandra mwanangu, sijui yani yuko wapi, na hapo alipo hata sijui kama yuko hai ama.
Mbona unaonekana una hamaki sana? Kwani kipi hakipo sawa?
Jaki, unaishi kijiji gani kwani? Mwanangu Sandra alipotea, sasa hivi yapata
Kweli kapotea ama kapotezwa?
Vyovyote vile Jaki, bora umenielewa tu. Sandra kapotea, yaani sijui mwanangu hapo alipo kama yuko hai ama hata alikufa.
Pengine nikutoe wasiwasi tu, mwanao hajafa na wala hakupotea, alipotezwa tu kwa makusudi.
Wacha wewe, ati Sandra alipotezwa? Alipotezwa na nani?
Lakini lazima mshukiwa apatikane, awe mfu ama hai, na hilo na hakika nitalifanya.
Lakini sasa nadhani naanza kupata fahamu, licha ya kuwa wewe ni mwindaji haramu. Ni kama niliwahi kukuona kwa televisheni ya Kajitulizeni.
Unajua bana, maisha ni kutapatapa. Kule katika runinga Kajitulizeni nimeajiriwa, na hii ni biashara yangu mimi mwenyewe.
Okay. Naomba samahani kwa kuuliza hili.
Bila samahani, unaweza endelea tu.
Si kwa runinga ya Kajitulizeni, si mnalipwa pesa nzuri?
Wapi bana, ingekuwa inalipa vizuri hivi ningetapatapa na kutafuta mtaji wangu mwenyewe. Unajua kufikia sasa ni miezi mitatu runinga wizara ya runinga Kajitulizeni haijatulipa chochote mpaka sasa.
Okay. Kumbe ndo ukaamua sasa kufanya biashara zako.
Ndiyo, ilibidi nifanye hivyo.
Napenda sana nikueleze ukweli, lakini endapo nikifungua kinywa changu kukuambia ukweli huu, basi maisha yangu huenda yakawa hatarini, kwa sababu huyo mhusika yupo imara sana na muda wote anatembea na bastola.
Nisikize Jaki, wewe niambie tu ukweli. Mimi nakuahidi haya mazungumzo yatakuwa siri baina yangu mimi na wewe, sitamwambia mtu yoyote. Nihurumie mwenzako.
Ukweli ni kwamba kulingana na kauli ya mhusika, Sandra inasemekana ni muuzaji wa madawa ya kulevya.
Sandra ni mpuzi huyo. Mwanangu Sandra tangu lini awe muuzaji wa madawa ya kulevya?
Hata sisi pia hilo nalo linatuumisha kichwa. Mtoto mdogo kusingiziwa makosa yenye si yake na kuteswa gerezani.
Jaki, mbona ni kama maelezo yako haujayanyosha vizuri, sikuelewi. Anasingiziwa na nani?
Unajua, ukweli ni kwamba Sandra siku aliyoshikwa mimi niliyashuhudia yote kabisa, mpaka tukaungana na vijana hapa kijijini tukaandamana mpaka kituo cha polisi ili tukajaribu kumuokoa, lakini ilishindikana.
What?
Hivi Jaki, una hakika na haya maneno unaoniambia?
Mbona usiniamini tena? Hapa kilichobakia ni ujaribu kumhanda mhusika ili akupe mwanao.
Kwa hiyo ina maana Sandra yuko mikononi mwa walinda usalama?
Haswa, hilo ndio jibu sahihi.
Anza. Kneel down. Kaa chini kabisa. We, changanya kwako hapo. Amin. Umeamua kunifuatilia, si ndio?
Hapana.
Hapana afande. Kama sikunifuatilia, mbona umekuja kuokoa umanzi? Ha?
Hapana, niamini nikwambiayo. Umanzi nimempata tu bahati mbaya.
Shut up. Umekuwa kidume cha kufuatilia nyendo za askari, si ndio?
Hapana. Hapana.
Sasa sikia nikwambie. Hapa mtainuka na naona leo mtakuwa kitoweo cha wanyama pori.
Jamani, usituue jamani. Hata kama utataka kitu chochote mimi nitakupa.
Nyamaza we dada muuzaji wa madawa kulevya. Alafu wewe Amani. Yaani umeamua kuingia katikati sani zangu, si ndio?
Hapana. Umanzi simjui kabisa. Simjui.
Sikia niwaambie. Ombeni kabisa sala zenu za mwisho. Maana naona ahera ikiwakodolea macho. Enukeni. Simama.
Maneno nimeambiwa na shilingi yamenivunja moyo sana. Kama hiyo ni kweli kakangu amefilisika. Maana ile pesa niliichukua na nikatorokea nazo nchi jirani. Hivi iwe hiyo ilikuwa ni pesa pekee nilikuwa nibaki nayo? Haiwezekani.
Nini ambayo haiwezekani kwa kweli?
Nisikie mwanangu. Hebu fanya kama upata shida sana. Hapa kuna nalo.
Lakini umeingia vizuri eh. Sauti tu niacha mume gaagaa.
Bila shaka mwana malaika. Ehe. Haya, nieleze. Zuzuru zuzuru watafuta nini?
Ah, maisha niache tu. Kiniona hivi yamenikumba mwenzangu.
Hata usinivunje mbavu. Haya, karibu kachukua kiti kaa. Mwanamume mzima walalama. Yaani utasema ni nyuki alokosa sukari kutengeneza nyumba yake.
Ona heri huyo nyuki atalalama, lakini mwisho wa siku atalamba sukari. Lakini mimi nitalalama, lakini mwisho nitalamba mchanga.
Acha kuwa muoga. Mbona waleta mzaa sasa mbele ya lango? Kwani nakushangaa? Vipi, kulikoni?
Hamna ila.
Ila nini?